Somo la leo au ujumbe wa leo una kichwa kinachosema ishi kwa imani. Sasa naomba nisome kitabu cha Mathayo sura ya 18 na mstari wa 16. Alafu nitaomba watu wanne wenye Biblia, kila mmoja atanisomea andiko moja tu. Alafu baada ya hapo watu watatu wenye Biblia. Alafu baada ya hapo tutaenda kujifunza kwa undani ni kitu gani ambacho Roho Mtakatifu anataka tujifunze. Naomba nisome kitabu cha Mathayo sura ya 18 na ule mstari wa 16. Mathayo Mtakatifu sura ya 18 na mstari wa 16. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Anasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Neno linathibitishwa kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sasa naomba tumesoma, kuna andiko tulisoma kutoka katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 na ule mstari wa 4, nitalisoma hilo, lakini naomba mmoja, mtumishi Godfrey utanisomea Warumi sura ya kwanza mstari wa 17, mtumishi Jonas utanisomea Wagalatia sura ya 3 mstari wa 11 na mtumishi Esther utanisomea Waebrania 10:38. Lakini naomba nisome kitabu kwanza cha Habakuki sura ya 2 na ule mstari wa 4. Nitasoma kitabu cha Habakuki sura ya 2 na ule mstari wa 4 ambao tulishasoma ile andiko, nitarudia tena kulisoma kwa faida yetu sote. Habakuki sura ya 2 na mstari wa 4, Biblia inasema hivi: tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki, hebu sema lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. So imani ya baba, so imani ya babu, so imani ya rafiki, so imani ya mchungaji, so imani ya jirani, kwa imani yake yeye. Amen. Sasa huyu ni Habakuki, aliandika ufunuo huu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini pale tumesoma kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitika. Sasa ili neno tulithibitishe vizuri, liingie ndani ya mioyo yetu, liingie kweli kweli siku ya leo. Naomba tusome andiko kama hili sehemu nyingine likitamkwa hivi hivi katika Biblia. Amen. Naomba nisomee kitabu cha Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 17. Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 17. Kwa sauti kabisa, kama unaweza ukachukua mic ni vizuri. Naomba hiyo mic itembee kama kuna uwezekano huo. Hiyo mic itembee ili tuweze kuisikia, tuweze kusikia hii mistari kwa sababu ni ya muhimu mno. Warumi sura ya kwanza mstari wa 17. Naomba usome pale mtumishi.
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani,
Anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake kutoka imani hata, ndiyo,
kama ilivyoandikwa,
kama ilivyoandikwa,
mwenye haki ataishi kwa imani.
mwenye haki ataishi kwa.
Imani.
Huyo ni shahidi wa kwanza anayesema au anayehubiri kitu hiko hiko. Bwana Yesu na asifiwe sana. Naomba nisome tena mtumishi wa Galatia sura ya 3 na mstari wa 11. Tuangalie tena shahidi wa pili wa Galatia 3:11. Ndio.
Neno la Mungu nasema
Ndio.
Wagalatia 3 mstari wa 11.
Ndio.
Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria,
Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu anayehesabiwa haki mbele za Mungu katika sheria.
kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Rudia tena, kwa sababu
Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
anasema kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Huyo ni shahidi wa ngapi? Wa pili. Naomba tumalizie shahidi mmoja wa tatu wa mwisho katika kitabu cha Ibrania sura ya 10 na ule mstari wa 38. Ibrania sura ya 10 na ule mstari wa 38, alafu tuendelee mbele. Bwana Yesu nasifiwe sana. Nisome pale Ibrania sura ya 10 na mstari wa 38.
Neno la Mungu lasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Ndio. Ongeza tena sauti alafu rudia.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Anasema lakini mwenye haki wangu Sio mwenye haki wa mchungaji au mtu fulani. Mwenye haki wangu, Mungu anasema mwenye haki wangu mimi ataishi kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo hao ni mashahidi watatu wanaelezea kitu hiki kimoja, kwamba mtu mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo kama ukitaka kujua wewe ni mtu unaishi kwa imani, lazima una haki. Lakini kama ukitaka kujua kwamba wewe ni mwenye haki, ni lazima uishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imani ni nini? Tushasikia hapo mbele. Kitabu cha Ibrania sura ya 11 na mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nataka tuweke msingi wa imani, tuanze kujua imani vizuri kwa undani, ili baadaye tunapotoka hapa tukijumlisha na maombi yetu tuliyoanza kuyaomba na neno tunalolipokea, tukitoka hapa tunatoka kama mashujaa, watu waliojaa maarifa ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka tujifunze katika mifano ya asili kabisa, ya asili kabisa. Bwana na asifiwe sana. Katika mwili wa mwanadamu ana milango fahamu mitano. Kuna macho, masikio, ngozi na ulimi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na pua mitano. Hii inamsaidia kupata taarifa ya vitu ambavyo aidha viko karibu naye au viko mbali. Amen. Nikupe tu mfano wa kawaida. Kuna gari labda la takataka linataka kuja mahali hapa. Linataka kuja mahali hapa, liko mbali kule. Kitu ambacho unaweza ukajua ile gari la takataka likiwa mbali, utatumia macho, si ndio? Utaona kuna gari liko kule la takataka linakuja karibu na wewe. Kwa hiyo kama upo katika mfumo wao wa malipo ya utoaji taka, uzombaji taka, utaenda haraka haraka kuchukua zile taka na kuzitoa, kwa sababu unaona gari linakuja, unafanya haraka. Lakini kilichokupa uhakika wa kitu kinachotarajiwa ni kitu gani? Ni macho yako. Lile gari halijafika hapa, haujaligusa, lakini macho yako yameona kitu kilichoko mbali kinachokuja. Bwana Yesu na asifiwe sana. Lakini kama ni kipofu labda hauwezi kuona, bado kuna uwezekano wa kujua kwamba kuna gari linakuja kule, endapo ukiwa unasikia. Unaweza ukasikia zile filimbi zao wanazozipuliza, au ukasikia honi, ukatofautisha ile honi ni ya gari kubwa, sio gari dogo, na ni gari ambalo linakuja katika kuja kuchukua zile taka. Kwa hiyo utakachoweza kufanya, aidha umwambie mtu atoe takataka, au wewe mwenyewe kama una uwezo kujua nyumba yako, unaweza ukaenda ukachukua ukazisogeza, gari likaja likapita. Kwa hiyo haujaona, lakini masikio yako yamekupa uhakika wa kitu kinachokuja mbele. Bwana Yesu na asifiwe sana. Lakini huenda huoni au husikii, lakini una hisia za pua pengine kali sana, na ulipokuwepo hapo pengine upepo ukapita ukachukua ile harufu ya ile gari likaje ikakufikia, ukasikia harufu ukajua aha, pengine ile gari la takataka linakuja, na ukafanya kitu kile kile ambacho mtu mwenye macho au mwenye masikio anafanya. Kwa hiyo macho yanaweza kukupa uhakika ya mambo yatarajiwayo, au masikio hivyo hivyo, au pua, au hisia nyingine yote ya mwili. Lakini vipi kama gari liko kule mchini ambapo hauna hisia yoyote ya mwili wako inayoweza kudetect au kujua au kukupa taarifa kwamba kitu fulani kinakuja? Kwa sababu gari likiwa kule mjini likipiga hata honi vipi, haiwezi kukufikia huko. Likiwa na matakataka kule, hata lio linanuka kiasi gani, harufu haiwezi kafika hadi huko. Likiwa kule, hata kama likubwa kiasi gani, macho yako haiwezi kufikia kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Inapofika hiyo hatua, lazima ili ujue kwamba linakuja, kunahitajika hisia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa itengeneza picha, sio hilo gari halijulikani linakuja lini. Maana ungekuwa labda unajua linakuja kila Jumatano, utasema leo nakisia Jumatano gari litakuwa linakuja, liko njiani linakuja, lakini hujui linakuja lini. Sasa kuna kitu kinachoitwa imani. Imani ni hisia nyingine Ya sita juu ya zile tano ambazo mwanadamu anazo, ambapo hii imani sasa inakupa uhakika wa jambo linalokuja ambalo ulioni kwa macho, ulisikii kwa masikio, ulinusi kwa pua, wala ulihisi kwa ngozi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na inakupa uhakika ule ule kana kwamba umeona kwa macho, kana kwamba umesikia kwa harufu, kana kwamba umesikia kwa masikio yako. Inakupa hisia ile ile na uhakika ule ule. Ndio Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana, yani wazi ya mambo yasiyoonekana. Sasa hii imani ambayo tunaizungumzia sasa, Biblia imesema katika kitabu kile cha Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 17 ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akawa anazo hisia tano, lakini ana kiwango cha imani hafifu. Na kuna watu wana kiwango cha imani kikubwa tofauti na watu wengine. Ndio maana tunapokuja sehemu kama hizi, tunakuja sehemu kama darasani, tunajifunza ili tuweze kujua tupo katika eneo gani na tunaweza kujitengeneza vipi kiroho. Ikiwa macho yako hayaoni vizuri, unajua jinsi gani ya kwenda kuyatengeneza, aidha kwa kutafuta kifaa kinachoitwa miwani ili uweze kuona labda vitu vya mbali au vya karibu zaidi. Kama ana magonjwa utatumia dawa kusafisha macho yako. Kama na matatizo utatafuta namna kurekebisha mlo wako ili macho yako yawe vizuri. Hisia nyingine hivyo hivyo tena za mdomo, hisia nyingine za masikio ni hivyo hivyo. Utafanya namna uweze kuimarisha au kuzifanya hisia zako ziwe bora. Lakini vitu vya rohoni wengi wetu sisi wa Kristo hatunaga muda wa kushughulika navyo, ambapo ndivyo vikubwa kuliko hata hivyo vya mwilini. Mtu mwenye imani ambaye ana hisia hii ya imani ambayo iko vizuri kabisa, ana uwezo wa kuvihisi vitu vinavyokuja au vilivyopita na akajua kabisa vinakuja na akana uhakika, ni mtu mkubwa kuliko mwenye hisia zote tano za mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani anapiga vita imani, wala sio hisia zako za mwilini. Anapiga vita hisia ambayo iko ndani yako wewe, ndio kubwa kuliko hata hisia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuingie tuangalie aina za imani. Ziko mbili, makundi mawili ya imani. Ili hapa sasa tuanze kupata kuelewa imani inafanyaje kazi. Tuweze kutofautisha imani na imani. Imani zipo katika makundi makuu mawili. Kuna imani ya msingi au imani mama inaitwa, lakini kuna imani ya asili. Kuna imani ya msingi alafu kuna imani ya asili. Leo tuko tunaomba maombi haya ya kuongezewa imani, ya kutengenezwa viwango vyetu vya imani. Sasa kuna imani mama au imani ya asili, alafu kuna imani mama au imani ya msingi na kuna imani ya asili. Bwana anasifiwe sana. Sasa imani mama ni ipi? Imani mama ni ipi? Tuangalie tu hizi mbili leo. Imani mama ni ile imani ambayo inahusu kumwamini Yesu Kristo. Imani inayohusu kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10, Biblia inasema hivi kwamba kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo unapoamini ndani ya moyo wako ya kwamba Yesu Kristo alikufa, akafufuka, akapaa juu mbinguni na atarudi tena, hiyo ni imani ya msingi ambayo faida yake ni kukupa uzima milele. Ambapo Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Anasema kila mtu amwaminie Yesu Kristo asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa kitendo cha kumwamini Yesu Kristo peke yake inatosha kukupa uzima milele. Haijalishi utakuwa ni mlemavu, haijalishi utakuwa ni kipofu, haijalishi utakuwa maskini, haijalishi utakuwa tajiri, haijalishi utakuwa na elimu, haijalishi utakuwa na chochote au hauna chochote. Ukimwamini Yesu Kristo tayari una tiketi ya kwenda mbinguni, pasipo kuangalia hali yako, umri wako, jinsia yako, nafasi yako, heshima yako. Kitendo cha kumjua tu Yesu, kumwamini Yesu Kristo bila hata kujali kiwango chako cha maarifa kiasi gani, tayari moja kwa moja wewe unayo tiketi ya kwenda mbinguni Kama utaendelea kudumu na kuishikilia imani ambayo ina vigezo vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna imani, hiyo ni imani mama, au kwa lugha nyingine imani ya msingi ambayo ni lazima kila mtu awe nayo ili aokoke. Lakini kuna imani nyingine ya asili ambayo hii haitokani na kumwamini Yesu Kristo. Mtu wa Mungu nisikilize hapa, ni jambo la msingi sana hili ambalo wengi ndio tunashindwa kulitofautisha na pia tunashindwa kulielewa. Kuna imani nyingine inayojulikana kama imani ya asili, ambapo hii ni pale mtu ambapo Mungu kamuumba mwanadamu na hali fulani, akiamini jambo fulani linatokea. Bwana Yesu nasifiwe sana. Akiamini jambo fulani linatokea. Hiyo ni imani ya asili ambayo watu wanayo na hata wengine sio Wakristo wanayo. Nimewahi kufuatilia sana na kukaa na watu wengine. Nimekutana na watu ambao sio Wakristo, ni imani nyingine kabisa, lakini wananipa shuhuda ambazo mbona ukizitafakari unasema hizi shuhuda mbona hata baadhi ya Wakristo hatuna, lakini ni shuhuda za kweli, na mtu akwambii uongo. Anakwambia bana, nilikuwa na kuna siku nilikuwa naumwa kweli kweli, lakini nikamwambia Mungu mimi lazima nipone. Nilikuwa na shida hii, nikamwambia Mungu mimi lazima nifanikiwe katika hili, na wanafanikiwa. Nilikuwa na hili. Kwa hiyo ile inafanya waamini katika njia yao wako sahihi na Mungu anawajibu, na ni kweli Mungu anawajibu kwa sababu wanao imani ya asili. Bwana anasifiwe sana. Labda unaweza kusema mtumishi, unaongea vitu ambavyo mbona ni vipya. Naomba tuangalie mifano kadhaa kwenye Biblia. Bwana Yesu anasifiwe sana. Nikuonyeshe imani ya asili ambayo haimfikishi mtu mbinguni. Wengi wanaweza kuwa na imani ya asili lakini hawataokolewa. Lakini hapa duniani watafungua milango mingi ambayo wana uwezo wa kuifungua. Bwana anasifiwe sana. Naomba tumwangalie mwanamke katika kitabu cha Marko sura 7 mstari wa 24. Ama mambo tushawahi kujifunza zamani, naomba tuyarudie tu kwa msingi, kwa msaada wa kimungu. Marko sura 7 na mstari wa 24 mpaka 30. Biblia inasema hivi: akaondoka huko akaenda zake mpaka hata mipaka ya Tiro na Sidoni. Tiro na Sidoni ni nchi ya Lebanon. Nchi ya Lebanon sasa hivi ni nchi ambayo inapigana na Israel. Ni nchi tangu zamani ilikuwa ni adui wa Israel. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ilikuwa ni adui wa Israel tangu zamani. Akaingia sasa, Yesu alienda huko, lakini hakwenda kuhubiria wa Sidoni wala kwenda kuhubiria wa Tiro. Alikuwa ameenda kuwatafuta Wayahudi waliokuwa wanakaa huko Lebanon, Tiro na Sidoni. Sasa akaingia katika nyumba, akataka asijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika. Ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, alisikia tu habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani. Myunani ni Wagiriki. Wagiriki ni watu wa mataifa ambao Biblia inasema Wagiriki wanataka hekima. Kabila yake ni Msirofoinike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitoa chakula cha watoto unapotupia mbwa. Yaani huyu mwanamke anaomba mtoto wake apone. Yesu anamwambia waache watoto washibe kwanza, maana watoto wanaozungumziwa hapo ni Wayahudi wa Israeli. Kwa hiyo Kristo alienda kule kwa ajili ya Israeli, waache kwanza wao wapokee hizi baraka za kufunguliwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hili, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani na yule pepo amekwisha mtoka. Ukienda kusoma habari hii katika kitabu kingine cha Mathayo na katika kitabu cha Luka, utaona inaelezewa kwa upana. Yule mwanamke wakati anamfuata Yesu, mara kwanza alianza kumpigia kelele nyuma, alikuwa na wanafunzi wake, akaanza kumfuata nyuma nyuma, akamwambia, nisaidie, binti yangu amepagawa na pepo. Kristo hakumjibu neno. Na wanafunzi walipoona kwamba Yesu hajibu kitu, wakamwambia Yesu, basi mruhusu aondoke kwa sababu anatupigia kelele nyuma yetu. Baadaye Yesu akamgeukia yule mwanamke akamwambia, si sawa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Yule mwanamke ndo akasema, hata mbwa anakula makombo yanayoanguka katika meza ya bwana zao. Kwa maana yake hata hicho unachoona kina thamani ndivyo unachokihitaji. Akazidi kumpigia kelele pale, akazidi mpaka baadaye Kristo akampa kile anachokitaka. Lakini alikuwa ni mtu wa mataifa, alikuwa sio Mwisraeli, alikuwa sio Myahudi. Na hata baada hapo hatuoni kwamba alikuja kumfuata Yesu. Yeye alifika pale, kaenda kutafuta uponyaji, Kapata uponyaji wake, karudi. Kama ataendelea na misalaba yake kuiabudu, kama ataendelea na sanamu zake, kama ataendelea na uchawi wake, kashapata alichokitafuta, anaendelea na maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea na maisha, kashapokea anachokitafuta, anaendelea. Hatumwoni huyu katika Pentekoste, hatumwoni huyu katikati ya mashahidi wa imani baada hapo. Manake alikuwa anakuja kutafuta alichokisikia kwamba kuna mtenda miujiza mahali fulani, na mimi ngoja nikamfuate, hata kama kwa imani ile ile ambayo wengine wanatembeaga nayo kwamba ukimgusaga mtu fulani anapona. Akaenda akapokea. Nataka nikwambie hata huyu mwanamke alikuwa anatoka damu miaka 12. Yeye hakwenda pale kwa nia kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yeye alienda pale kwa sababu alikuwa na msiba. Na tena Biblia ina tafsiri ilikuwa ni msiba, ingawa alikuwa hajafa wala hajazika mtu, lakini mwenyewe alikuwa ameshakufa ingawa anatembea. Anatoka damu miaka 12. Akafika pale akajua hapa kuna siasa nyingi sana. Kumfikia Yesu kuna protocol nyingi sana. Sasa hizo protocol zao mimi hizo protocol zao mimi sizifuati. Nitapita mimi shortcut ninayojua mimi. Akatengeneza shortcut ambayo hajaisoma mahali popote, hajahubiriwa na mtu yote. Akasema nitaenda kushikilia wala teso vazi lake, pindo la vazi. Akajua kabisa kama mtu ana uwezo wa kuwekea tu mikono, hata mavazi yake yana anointing, yana upako. Nitaenda akashikilia tu ile pindo la vazi. Akaenda akafanya vile, wala hata kuongea na mtu. Akajua wanafunzi pengine wana kielele watanisumbua sana. Akafika pale hajaongea na mtu, akagusa ile pindo la vazi. Alafu akaondoka. Kristo akasema, nani aliyenigusa? Kwa maana nimesikia nguvu zimenitoka. Sasa wengi walikuwa wanamgusa pale, lakini nguvu zilikuwa zimtoki Yesu. Zilikuwa zimtoki, uwezo wa kuponya ulikuwa mtoki. Wengi walikuwa wanamgusa pale. Wengine walikuwa ni wanafunzi wake, wengine walikuwa ni watu wanaomwamini, lakini nguvu zilikuwa zitoki. Akauliza, nani aliyenigusa? Wakamwambia kuna watu wengi hapa wamekuzunguka. Wewe unasemaje nani aliyekugusa? Akasema hapana, kuna mtu amenigusa. Yule mwanamke alikuwa anatetemeka, Biblia inatuambia hivi, alikuwa anatetemeka, alikuwa anaogopa. Yaani alikuwa anaogopa hata kuelezea ile tukio. Na alipoona kwamba hawezi kusitirika kwa sababu Kristo tayari alikuwa anamtafuta kwa maneno, akaja akamwambia kweli wote. Baada hapo hatusikii tena habari yule mwanamke, ikawa imeshaisha. Hakuwa anamfuata tena Yesu, yeye alienda kwa ajili ya uponyaji. Hawa ni watu ambao wana imani za asili ambazo hizo zinavuta ule msaada wa Mungu pale pale, dawa pale pale, alafu anaondoka, kwa sababu watu wote wameumbwa na Mungu, wote wote wameumbwa na Mungu, wote anawapa. Mtu yule akimwendea Mungu kwa moyo kabisa, kuamini kwamba anapokea kitu fulani, anapokea pasipo kuamini, pasipo kujalisha kwamba amempokea Yesu au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu atakachokikosa tu ni uzima milele, kwa sababu hajamwamini Yesu kama Mwokozi. Yeye amefika tu kama mponyaji kumtatulia matatizo yake, na atatatuliwa matatizo yake na ataenda. Bwana asifiwe sana. Hiyo inaitwa imani ya asili ambayo mtu anakuwa nayo. Akida moja, tusome tena habari ya akida moja katika ile kitabu cha Marko sura 8 na kuwekea msingi tuweze kujua tofauti ya hizi imani. Mathayo sura 8 mstari wa 5 hadi wa 11. Mathayo sura 8 mstari wa 5 hadi 11. Sikiliza hii habari kwa makini sana, itakusaidia. Leo umefika siku nzuri ya kujifunza imani, kwa hiyo utakula chakula cha kutosha. Amen. Hivi vyakula ni nadra sana. Roho Mtakatifu anaviachia kwa wakati wake. Mathayo sura 8 mstari wa 5 anasoma pale, anasema, tunasoma pale mstari wa 5 hadi wa 11. Hata alipoingia Kapernaumu, akida moja alimjia. Akida ni centurion. Hawa walikuwa ni askari wa Kirumi, sio Waisraeli. Walikuwa ni maaskari wa Kirumi. Warumi ndio waliomsulubisha Bwana Yesu. Anasema hata alipoingia Kapernaumu, akida moja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yaani wengi waga tukiangalia hii habari tunaisoma kwa kuangalia tu muujiza Yesu aliofanya. Lakini waga tuingie ndani kumwangalia huyu mtu na nia yake au motive iliyompeleka kwa Yesu Kristo. Huyu mtu alikuwa yeye ni akida, alafu ana mtumwa wake kule amelala. Sasa huyu pengine alikuwa anaangalia kazi zake hazitaenda vizuri kama mtumwa wake amelala kule. Bwana anasifiwe sana. Tuendelee pale. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Nitakuja nifanye nini? Nimponye. Angalia sasa huyu mtu kitu gani cha ziada alichokuwa nacho ambacho watu wengine hawakuwa nacho.
Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Ni mtu mkubwa huyu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu. Akamwambia wale waliomfuata, wafuasi wa Yesu, wa Kristo, anatuambia, amina nawaambia sijaona imani kubwa namna hii kwa yoyote katika Israeli. Tuishie hapo. Sijawahi kuona imani kubwa kama hii yoyote katika Israeli. Kwa Petro hakuwa na imani kama huyu, Andrea hakuwa na imani kama huyu, mitume wote hawakuwa na imani kama huyu, na Yesu hakuwa ongezi chumvi, hakuwa anazungumza ukweli kabisa. Lakini alikuwa ni akida tu, alikuwa ni mtu wa mataifa, alikuwa ni mtu ambaye hafati hata zile desturi, lakini Yesu alimponya. Tena sio yeye, angalia wote wanaofuata Yesu. Yaani sio inaonekana walishatatuliwa matatizo mengine kwa kumfuata huyu Yesu. Walikuwa wanaangalia matatizo ya watu wengine, watoto wake. Huyu mwanamke wa kwanza alikuwa ni mtoto wake, binti yake alikuwa na pepo, huyu ni mtumwa wake, alikuwa yuko huko. Sio hata yeye. Anaambiwa sema neno tu, ile neno litafika, litamponya, anafunguliwa. Imani, ana uhakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inaitwa imani ya asili. Amen. Ambayo sasa sisi kama Wakristo tunapaswa tuwe tuna imani hizo mbili. Imani ya kwanza ya kumwamini Yesu ambayo tunapata uzima wa milele, hiyo tusikatae. Lakini lazima tujifunze pia kuwa na imani ya asili. Sasa faida yetu sisi ni kwamba tunayo nguvu nyingine ambayo inatusaidia imani zetu sisi, kwa sababu anatuambia imani zetu zitaanzia kwenye chanzo cha neno la Mungu. Hao wengine imani zao zinaanzia katika vyanzo vya kawaida tu, wanasema mbwa anakula makombo na mimi naomba hivyo, basi sio neno la Mungu hilo. Yule mwingine anasema hata mimi nina askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, wanaenda, nikimwambia huyu fanye hivi, fanye hivi, na sema tu neno, sio neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini inaletea matokeo. Sasa kwa mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo, akiwa na imani hii ya kumwamini Yesu Kristo ambayo inampa kwanza uzima milele, akijumlisha na hii imani ambayo ipo ndani ya asili na kuamini katika vitu vinavyokuja kwa msingi wa neno la Mungu, ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kufanya vitu vikubwa. Mimi naamini katika vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wala muda unitishie. Na wewe pia muda usikutishie kwa chochote kile. Imani inafanya kazi nje na mipaka ya akili za mwanadamu au fikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kimoja ambacho kinatukwamisha watu wengi, ni kushindwa kutofautisha mapito na matarajio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye imani huaga haangalii hapa, anaangalia kule. Haangalii hapa, anaangalia kule. Anaangalia anaenda wapi, anaenda kukutana na nini. Haangalii kile anachokuta, hali inayomzunguka sasa hivi haangalii. Ukishaanza kuona unaangalia hali zako za sasa hivi, alafu ndo unazitafsiri kwamba ndo majibu ya Mungu au kukawia kwa Mungu, hiyo sio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushe kuona wewe ukitoka sasa hivi hapa unataka kwenda kupanda pale daladala pale, si ndio? Pale barabarani labda kama ni mtu unatumia usafiri wa umma kama daladala. Hivi unatoka hapa alafu unapita hapa mbele, unaanza safari unaelekea kama barabarani. Alafu njiani hapa mbele jua linakupiga kweli kweli. Unaanza kulalamika, Mungu mbona unanipiga na jua? Mungu mbona unanitesa? Mbona unaniumiza? Wewe utakuwa unajua unakoelekea? Utakuwa hujui unakoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa mtu ambaye anajua anakoelekea, anajua hapa ni mapito tu, napita kwa dakika chache, ili jua litanipiga sana, nitafika kwenye hatima yangu. Kwa hapa hizi kunungunika, kuna vimanyunyu kidogo kidogo, hivi vimanyunyu, ngoja nikazane, namaliza safari na karibia kupanda gari sita nyeshewa tena. Unapita pale unakutana na harufu ya matakataka, mzoga, labda mnyama amekufa pale.
Ile harufu inakudisturb pale na kusumbua kwa muda, lakini unajua sinapita, karibuni nitafika sehemu yangu. Sasa leo hii Mkristo akipitia tu magonjwa siku moja, ugonjwa siku moja, akipitia dhiki ya siku moja, dhiki ya siku mbili, tayari hapo hapo malalamiko na manunguniko yanaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu hana imani, hajui, hana kitu anachokiona mbele yake. Kwa hiyo hali za sasa hivi zinamsumbua sana, zinamtesa sana, zinamhangaisha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa mtu ambaye anaishi kwa imani kama tulivyosoma kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, anajua kutofautisha mapito na maono. Anajua chochote ninachokipitia hapa, naona kabisa kinaenda kuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii misukosuko ina mwisho wake hapa. Naona mimi kule kule, naona naenda wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona baada ya mwaka mmoja mimi niko wapi. Naona baada ya miaka miwili mimi niko wapi. Hapa siangalia mazingira hapa. Sawa, napambana hapa, lakini haya mazingira hapa mimi hanizuii mimi kuona kilichoko mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi watu watakuwa wamekukatia tamaa wengine wote, lakini wewe ndani yako hujakata tamaa. Unajua unapoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajijua wewe ni nani kwa sababu ya hisia zilizoko ndani yako. Ukitembea na mtoto mdogo umemkumbatia hivi, ndio atakuuliza mama, mbona nateseka? Mama, mbona napata shida? Mtoto hajui kwamba unaelekea wapi, si ndio? Lakini wewe mama unajua mtoto wangu anahangaika hapa sasa hivi, lakini tunakaribia kupanda gari pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakaribia kufika nyumbani. Hizi mvua sasa hivi tunakaribia kufika nyumbani, kwa sababu macho yameona nyumba ile, hisia zimeona tumefika karibu pale. Lakini ukikosa hisia rohoni huwezi kuona. Na unajua Biblia inasemaje? Kwamba twaenenda kwa imani na si kwa kuona. Macho yetu sisi hatuwezi kuthibitisha vitu vinavyokuja kwa hisia za macho. Bwana anasifiwe sana. Hakuna mtu anayejua kesho. Hapa kuna mfano umetoka hapa, si ndio? Kuna mtu anayejua kesho. Unatabiri tu kesho itakuwa hivi na hivi, lakini hujaifikia hiyo kesho, si ndio? Sasa ukiwa na imani unakuwa na uhakika, sio na matumaini. Kuna tofauti ya kuwa na uhakika na kutumaini. Wish, unatumaini itakuwa vile. Unapaswa kuwa na uhakika ya kwamba jambo fulani lazima litokee, jambo fulani lazima lifanikiwe, lazima roho yangu ifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima afya yangu ifanikiwe, lazima mambo yangu yafanikiwe. Hiyo ndiyo imani. Amen. Sasa nataka nikuambie tunapoenda kumalizia, tutakuwa muda mrefu kwa sababu tayari tumeshajifunza mambo mengi kuhusiana na imani. Nataka tuangalie vitu ambavyo vinadhoofisha au vinavyoharibu imani au tabia ya imani, niseme hivyo, tabia ya imani. Siku zote tabia ya imani, imani ni kama moto. Kuna mahali kwenye maandiko Biblia inasema hivi, moto hufa kwa kukosa kuni. Moto hufa kwa kukosa kuni. Hali kadhalika imani ya mtu ni kama moto. Imani ni kama moto. Moto ukikosa kuchochewa unakufa, unakuwa haupo. Lakini unapochochewa sana ndivyo unavyowaka zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani ndani ya mtu kuna kipindi inaweza ikawa kubwa na kuna kipindi inaweza ikawa ikashuka chini. Na shetani ndo anapambana na mtu katika ile eneo kupiga imani zote mbili, imani mama na imani ya asili. Imani mama ndio yule mtu anashangaa kuwa anamwamini Yesu Kristo, baada ya muda amwamini tena. Kashaacha imani, karudi katika dunia, karudi katika mambo yake mengine. Shetani kampiga kwelikweli, imani yake imekufa. Lakini imani ya asili pia inashambuliwa. Bwana anasifiwe sana. Na yenyewe iko kama moto vile vile. Moto ukizimwa hauna madhara tena. Haijalishi kuna kuni nyingi kiasi gani, ukishazimwa unakuwa na madhara tena, lakini ukiwaka unakuwa na nguvu, na jinsi unavyochochea unakuwa na nguvu kubwa. Kwa namna gani? Tunaikumbuka habari ya Petro alipokuwa anatembea juu ya maji. Hebu tusome pale Mathayo 14:30 pale. Tuanzie mstari wa 25. Hapa ni Yesu hapo anatembea juu ya maji. Hata wakati wa zamu ya 4, Mathayo 14 mstari wa 25. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, zamu ya 4 ni saa 9 mpaka saa 12. Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari.
Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli. Kivuli maanake ni roho, yani maanake kama kimzuka fulani. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akamwambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji. Ikiwa ni nani? Ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Angalia, Petro katoka kwa imani, anaanza kutembea juu ya maji kumwendea Yesu. Sasa unajua kuna vitu vingine pia tuvitafakari, kuna vitu tunaweza tukajifunza zaidi katika hizi habari. Licha tu kuangalia kwamba kuna muujiza ulitokea hapa, lakini hebu tutafakari sababu ya Petro kwenda kwa Yesu ni nini? Sababu ya Petro kwenda kwa Yesu ilikuwa ni nini? Ni kama utoto tu, si ndio? Sasa heti nije, unamwambia Yesu na mimi nije. Anaenda kufanya nini? Lakini tunaangalia Kristo hakudharau wazo lake. Angalia imani inavyofanya kazi. Yaani imani unaweza kuwa ni kitu cha kipumbavu tu. Yaani kitu cha kipumbavu lakini kikaleta matokeo ya ajabu sana. Akatoka anamwambia Yesu na mimi nije. Mimi nafikiri hata wanafunzi wenzake walishangaa, akasema huyu mtu ana akili kweli? Sasa hivi tungesema unamjaribu Mungu, anasema una, si ndio? Lakini Kristo akamwambia njoo. Tuendelee pale mstari wa 10 wa 29. Tuanze mstari wa 29. Akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji. Imani yake inaweza kufanya kazi sasa ili kumwendea Yesu. Kwa lile neno alilopokea akaliamini ndani ya moyo wake, akaona Yesu yule pale inaweza kumfikia. Hakuwa anaenda kwa hisia tena za mwilini, kwa sababu hisia za mwilini zinamwambia nje kuna baridi, kuna tufani, kashazikataa. Anaangalia kwamba mimi nitaweza kufika pale kwa neno lile la Kristo alilosema njoo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa tuendelee pale. Lakini alipouona upepo, so akiwa ndani ya chombo, akiwa kashatoka chomboni anatembea kwa miguu, alipouona upepo akaogopa, hofu ikamwingia, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Akamwambia huna imani kabisa. Alimwambia una imani lakini ni haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni upepo ulikoma. Sasa tuishie tu hapo. Ili tukio, Petro alikuwa anaenda kwa imani ya neno la Kristo, sio kwa neno la kwake yeye, kwa sababu angekuwa ni yule, na hakika angekuwa ni yule akida, angeweza kusema Bwana, hata meli zinapita juu ya maji na mimi nakuja huko. Nakwambia kwa neno lile pia angepita juu ya maji. Bwana Yesu nasifiwe sana. Angepita juu ya maji kwa neno lile. Lakini huyu analo neno la Kristo linalomwambia njoo. Ana hakika alisema ni Mungu, kwa hiyo hawezi kufeli. Petro alienda kwa neno la Kristo. Faida alikuwa nao Petro, msaada mkubwa. Hakuwa na kitu kingine cha kutumia kutembea juu ya maji. Hilo neno tu njoo. Yeye akatafsiri ndani ya moyo wake kama yeye anayetembea juu ya maji ameweza kutembea, yeye aliyeniambia nitembee na mimi nitatembea. Kwa nguvu hiyo ikamwezesha kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata leo hii Kristo tungepaswa tuamini kwamba tutaponywa kama vile ndege wanavyopona, wanavyokula wanakuwa wazima. Lakini au kama watu wengine tukatumia mifano kawaida tukapata Mungu akatupa afya. Lakini kuna neno linalotuambia kwa kupigwa kwake tumepona. Ni sasa na ile neno linalosema njoo. Ni hivyo hivyo, nguvu ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Petro alipotoka kwenye chombo sasa anaanza kupiga hatua ya kwanza, anashangaa maji yamekuwa sakafu. Yalikuwa ni maji, anashangaa yamekuwa sakafu. Hata alikumshtua kwa sababu anajua hawezi kuzama. Akapiga ya pili, imani yake iko juu 90% na kitu pale, au karibia na 100. Ya tatu, imani yake iko karibia na 100. Sasa shetani akaona wewe unajifanya ni shujaa. Unajifanya nini? Ni shujaa. Alipouona upepo, akageuka akaona upepo. Unajua upepo wa baharini ni tofauti na upepo wa huku. Huu upepo wa huku unakuja tu, hakuna upepo ukivuma siku zote hapa, huwezi kuona ardhi inapanda na kushuka.
Huwezi kuona ardhi inapanda na kushuka. Tufani hizi kunatokea upepo kisulisuli, unaona tukimbunga kinazunguka, basi haukuogopeshi sana. Upepo wa baharini ukijaga, upepo wa baharini unaleta mawimbi, na ndio hayo ambao manahodha anaogopa sana tufani za baharini. Sio tu mvua ile, ni waga maji yanapanda yanashuka, yanapanda hapo, kisha yakipanda upande ule kule, huku kunakuwa kuko kama chini hivi. Kwa hiyo linakuja wimbi lenye upepo, kwa hiyo likija tena huku hii inapandishwa juu, kule kunakuwa chini. Ndio mambo yanaenda namna hiyo. Kwa alipoona lile akajua anaenda kufa, akapiga yowe, akaanza kuogopa, akaanza kuogopa. Alipoanza kuogopa tu pale pale kiwango chake cha imani katika roho kikaanza kushuka. Pasipo kujua ulinzi wake upo katika imani, akaanza kuzama kidogo kidogo, lakini kwa sababu pia alikuwa na ujasiri wa kupiga yowe, akampigia yowe Bwana Yesu, Bwana Yesu akaja akamtoa kule vile. Haleluya. Kwa hiyo tunachotaka kuangalia nini? Imani ina uwezekano wa kuongezeka na ina uwezekano wa kupungua kulingana na mazingira. Sasa kinacholeta kupungua kwa imani ni mashaka, uoga na wasiwasi. Na huu uoga unaweza ukaja ukajijenga ndani yako, au mazingira yakakuletea uoga, au wanadamu wakakuletea uoga. Ukiletewa hofu na uoga kutoka kwa watu, imani yako ikishuka, hauwezi kufikia kule unakokuwa. Ukiletewa uoga na wasiwasi kutokana na mazingira na hali unavyoziona sasa hiyo, huwezi kufikia unakokutaka. Ukiletewa uoga na wasiwasi ndani yako, shetani akakuletea kama mawazo, hauwezi ukafikia unakotaka. Jua imani yako inapigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiweza kushughulika na kitu kinachoitwa hofu au mashaka mashaka, kiasi cha kwamba ukiona tufani wewe unasimama imara na kuhakikishia imani yako itasimama na utafika kule ambapo unataka kwenda. Amen. Na hata leo hii pia tutaenda kuomba hichi kizuizi cha hofu, wasiwasi, uoga, mashaka kikaondoke mbele yako, ukaangalie unaenda wapi, ukijua kabisa kwamba Bwana atakusaidia, wala uko unakokwenda hautafeli. Bwana na apewe sifa. Tunakataa roho ya kufeli katika eneo lolote lile, lolote lile. Tuna mifano ya kutosha kabisa ya watu ambao walikuwa na imani. Hata kama unaona kuna kitu kimepotea, akionekani kabisa, au kinaenda kupotea, haupaswi kuruhusu kuogopa au kukata tamaa au kukiri kwamba umefeli. Hakuna kufeli katika jambo lolote, hata la kiroho. Hata kama jana ulikosea, ulifanya makosa, usijihukumu nafsi yako na kukaa katika kifungo cha daima kwamba mimi siwezi tena kunyanyuka kuendelea kumcha Mungu. Kama unaishi una pumzi ya uhai, fahamu kwamba umewekwa ili umtumikie Mungu na umtafute yeye. Usisikie sauti yote ndani yako inayokuambia kwamba huwezi kumtumikia Mungu, huwezi kumpendeza Mungu, wanaompendeza Mungu ni watu fulani tu, ni watumishi fulani tu, ni makundi fulani ya watu. Hiyo sauti ikatae ndani yako, ni sauti ya Ibilisi kukuondolea imani yako, ukate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unajiona haujakaa sawa katika viwango, lakini bado unaendelea kupambana, jipe moyo, sema leo niko hivi, najua mbele nakuwa hivi, nitaendelea kuwa hivi na nitakuwa vizuri kwa jinsi siku zinavyozidi kwenda. Usikae hata siku moja uishi kwa kujihukumu maisha yako. Bwana na apewe sifa. Hukumu yote inayokuja ndani yako na kuhukumu kwamba umefeli, haufai, Mungu asikii maombi yako, sijui ni mwenye dhambi, kataa, ni sauti ya Ibilisi, Lucifer 100%. Amen. Kaa kwa kuishi kwa imani ndani yako. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Akianza kusitasita moyo, Biblia inasema moyo wangu haupendezwi na yeye. Ukishaanza kusitasita, moyo wa Mungu hautapendezwa na wewe. Ukishaanza kusitasita katika mambo yako, usiogope, songa mbele. Bwana na apewe sifa sana. Wala usitishiwe na vitu vyote. Ngoja nikupe mfano wa mtu mmoja kwenye Biblia. Kasome kitabu cha Ibrania sura 11 yote. Kitabu cha Ibrania sura 11 kinazungumzia mashahidi wa imani ambao wako wengi. Mtume Paulo alikuwa anajaribu kuwaelezea hawa mashahidi wa imani, lakini nataka nikusomee tu mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ibrahim. Ibrahim alikuwa na imani kubwa sana, tofauti na ile ambayo sisi tunaifahamu. Lakini Ibrahim alikuwa na imani kubwa sana. Alikuwa na imani kubwa sana. Angalia, kuna habari moja ya Ibrahim. Wangapi wanajua kwamba Abraham alienda kumtoa mtoto wake Isaka kuwa sadaka kuteketezwa? Wangapi wanajua habari? Tunajua eh? Sasa Abraham alipoenda, Mungu aliposema naye Kwa sababu tayari alikuwa ashajua sauti ya Mungu. Na Mungu akamwambia mtoe mwanao awe sadaka kuteketezwa kwangu. Abrahamu kwa namna kawaida, damu na nyama, ilikuwa ni ngumu sana kutekeleza ile sauti ya Mungu, ilikuwa ni ngumu sana. Huwezi kumtoa mtoto wako, mtu mwenye akili timamu hawezi kumtoa mtoto wake awe sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na Abrahamu alijua ni Mungu, na kuna kitu kilimfanya Abrahamu amtoe mwanaye, ambaye sio tu kwa sababu alikuwa anamtii Mungu, kana kwamba alikuwa anamtumikia pasipo kufahamu chochote. Abrahamu kuna siri moja alikuwa nayo ambayo ndio hii nataka leo hii na sisi tuijue. Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 17, sikiliza hii habari. Waebrania 11:17 anasema, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Fikiria, Abraham amempata huyu mtoto akiwa mzee, alafu na mke wake pia alikuwa ni mzee, alafu amempata mtoto huyu mmoja kwa ahadi ya Mungu, alafu tena Mungu anamwambia huyo huyo tena akamteketeze. Sio jambo jepesi. Abrahamu alimchukua mtoto wake, hakuwa yeye Abrahamu hakujua kwamba eti Mungu atairisha hilo wazo, hakuwa anajua kabisa mtoto anaenda kufa. Kwa hiyo hata kumshirikisha Sara, akamchukua mtoto na kuni na moto na kisu, kila kitu. Sadaka za kipindi hicho za kuteketezwa sio za sasa hivi, sio kama tunavyojua tu kwamba unachukua, ulikuwa kwanza cha kwanza unachukua ile dhabihu, wewe unaotoa unaenda kuchinja. Unachinja. Ushachinja unakata vipande vipande. Kama ni mwanakondoo alikuwa anachinjwa, anakata vipande vipande. Alafu sehemu chafu zilikuwa ziwekwi juu ya madhabahu. Utumbo ule ambao unabeba kinyesi ulikuwa uko juu ya madhabahu. Kwa ni dhabihu ilikuwa inakatwa vipande vipande, inatengwa viungo. Na ilikuwa inaoshwa kwanza. Kwa hiyo Abrahamu alikuwa anajua zoezi lililoko pale sio dogo. Kumchukua mtoto wake, kumfunga kamba, kumosha, kumchinja, kukata kipande kimoja, alafu kumwaga damu yake akiwa anatazama, alafu baada hapo ampasue, atoe viungo vya ndani, akate miguu, alafu aweke kwenye zile kuni, awashe chini moto, moto uteketeze mpaka ishe pale. Hiyo ni adhabu kubwa. Afadhali Mungu angemwambia akampe mtu fulani akutolee sadaka. Lakini kaambiwa yeye, ilikuwa ni jaribu zito ambalo sio la kawaida. Kwa Abrahamu alitoka kumwambia hata Sara, akaondoka. Sasa angalia ni kitu gani ambacho kilifanya Abrahamu atoe. So unajua Abrahamu angeenda kutoa tu kwa agizo la Mungu, angekuwa hana akili timamu. Yaani angekuwa tu kwamba anaenda kutekeleza kwa sababu Mungu kasema. Kama ana kitu kingine anachokiamini ndani, angekuwa na akili timamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Abrahamu alikuwa na akili timamu kabisa. Angalia kitu gani ambacho kilifanya mtoe. Mstari wa 18 anasema hivi, naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa. Mstari wa 19 ambao ndio muhimu. Akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Hiyo ndio ilikuwa siri kubwa tu ya Abrahamu. Alijua sawa, nitaenda kumchinja, nitaenda kumkatakata, lakini Mungu aliyeniambia nimkatekate ndio huyo anaweza tena akamfufua pale pale, akamrudishia mifupa na nyama, alafu akasimama, nikampata mtoto wangu nikarudi. Hiyo ndio iliyompa amani Abrahamu, kwa sababu alijua ninaenda kumpa ndio huyo anaweza akanirudishia kwa njia ya kimuujiza, mifupa ikarudi pale. Hiyo ikampa nguvu Abrahamu kwenda kumtoa, kwa sababu alikuwa anajua sitakuwa na huzuni. Naona sioni tu kifo cha Isaka sasa hivi, naona muujiza wa yeye kurudishwa tena katika mifupa na kuwa mzima. Hicho ndio kitu ambacho Abrahamu alikuwa anatembea nacho kwa furaha, kikampa ujasiri. Hiyo ni imani kubwa. Amen. Nani leo anaweza kuwa na imani ya kuamini kwamba ijapokuwa napitia sasa hivi hivi, lakini najua hata kama nitapitia hivi vitu sasa hivi vimeharibika hivi, Mungu anaweza akavirudisha vikawa vipya na hata zaidi ya pale. Wangapi wanaweza kuwa na hiyo imani? Chache sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wangapi wanaweza kufika kipindi ambacho watu wote dunia nzima imekata tamaa, kila mtu amemkatia tamaa, lakini yeye anajua kabisa kwamba mimi mambo yote Mungu anaweza akarudisha yaliyokufa na nikapata akawa mapya vizuri kabisa. Nani anaweza kaishi? Na sisi kama ni wana wa Ibrahim, ni lazima tuwe tuna imani kama ya Ibrahim. Lazima tuishi kwa imani. Bwana Yesu nasifiwe sana. Ndio maana vitu kama hivi tunajifunza mahali hapa ili kwamba tujifunze pia Wakristo kuishi kwa imani, sio kwa kuombewa tu. Sio kwa kuombewa tu. Tunatamani kweli tutafanya maombi, tutaombeana, lakini haitakusaidia sana. Haitakusaidia sana. Lakini ukifundishwa kuishi kwa imani itakusaidia hata unapokuwa mwenyewe. Itakusaidia hata na watu wako. Ndicho yule mwanamke alichokifanya, kwenda kwa ajili ya tatizo lake, alienda kwa ajili ya tatizo la binti yake aliyepagiwa na pepo, kwa imani ya kwake yeye. Ndicho kilichomtokea huyu mtumwa. Hakwenda huyu akida kwenda kwa ajili ya tatizo lake, alienda kwa ajili ya tatizo la mtumwa wake, lakini imani ya kwake imemsaidia mtumwa wake ambaye hata pengine alikuwa hata ni mtenda dhambi, pengine hata alipata yale magonjwa kwa kuiba. Yule binti pengine alipata yale au mapepo kwa ukahaba aliofanya, lakini imani ya yule mama kumlilia Yesu na kwenda naye bega kwa bega kwa kuamini ilimpa uponyaji wa mtoto wake aliyekuwepo kule vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Anacho kitu kinachoitwa imani. Na hapa anasema mwenye haki wangu mimi ataishi kwa imani yake mwenyewe. Mwenye haki yangu mimi ataishi kwa imani yake mwenyewe. Kwa ni lazima tujifunze masomo yanayohusiana na imani namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani katika kuomba. Ukishaanza kupungukiwa imani, hata kuomba kwako huwezi kuomba. Sasa unaomba nini? Huna uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza kupungukiwa imani, hauwezi kumtolea Mungu. Utamtoleaje sasa? Haujui, hauna uhakika. Unahitaji msaada wa Mungu. Amen. Unahitaji msaada wa Mungu. Kiwango chako cha imani kiongezeke. Kiwango chako cha imani kiongezeke. Ukiishi maisha ya kukata tamaa, hauwezi kufanikiwa. Amen. Kwa hiyo ni lazima tutoke hizo level tuende level nyingine. Kwa hiyo tutaenda kuomba